Habari, karibu sana za mambo mbalimbali, lakini pia kutufunza darasa kwake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama salama, mambo yanaenda
Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema.
sawa. Bwana Shehe, bwana kuzungumza mambo mengi aliyokuwa akiyafanya kusaidia. Kuna namna umepata nafasi
Bismillahirrahmanirrahim. Ni kweli mimi nimeiona interview alikuwa anafanya na Millard na ule binti. Mimi binafsi ilinigusa sana, hasa pale alipolia. Iliniumiza kwamba Magufuli ni kiongozi wetu. Alipokuwa akimuelezea nikafeel kwamba je, angekuwa ni baba yangu ningejisikiaje? Binafsi hata mimi baba yangu alikufa. Kwa hiyo maumivu nahisi nilivyoyapata mimi, nafikiri kwa sababu Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, jamii kubwa ilikuwa ikimfahamu, kwa maumivu yake ni makubwa. Sisemi baba yangu nimeumia na nitaumia mpaka kiama kitasimama. Kuna mtu anaweza kafika maumivu ya mzazi. Kwa hiyo Jesca nimpe pole sana, binafsi inaumiza.
kwa namna ambavyo alivyokuwa akizungumza, inaonekana kama ni kwamba licha ya kuwa kiongozi bora katika taifa, misingi hii ambayo alikuwa akiishi pia ya kiimani, wako viongozi mbalimbali kwenye katika ambao vimetufundisha ambao alikuwa akiishi yeye.
Kama maisha kuwa karibu na watoto. Kwanza watu wengi unajua huku chini walikuwa ni waongo. Mimi jana nimefurahi sana kwa kile kipindi. Watu wengi walikuwa wanasema Magufuli alikuwa ni mkali sana kwa watoto wake. Alikuwa hana mchezo kwa familia. Ukimuuliza mtu ulikaa naye Magufuli nyumbani kwake? Mkali tu alionekana. Ni maneno ya uoga kuzusha maskini. Inaonekana Magufuli alikuwa ni mtu mzuri, sio mkali, mzuri. Sio kwanza, hakuna mtu mkali kwa familia. Hakuna mtu mkali kwa watu bila kuwa na sababu. Magufuli hakuwa mkali, Magufuli alikuwa anapenda haki. Na dunia hii ukiwa unapenda haki kama Ibrahim Traore, unaonekana mtu mbaya mkali kwa sababu anataka kusimamia haki. Magufuli alikuwa anapenda haki, na pale alikuwa anasimamia haki, na Magufuli alikuwa anapenda sana watoto wake. Na hata mimi napenda maisha yale. Huwezi kuwa na pesa alafu uelewani na watoto unawachukia, watoto wanavaa madasu dasu, mayebo yebo. Wewe si ni baba mjinga. Ladha ya baba watoto kama pesa ipo, waenjoy, wale vizuri, walale pazuri, ununue gari nzuri, mama avae vizuri, watoto wa relax, waseme tunatumia mali za baba, kwa sababu baba unatafuta watoto wale.
Wewe ni kiongozi wa dini, ambavyo
Katika watu wa dini, ukisoma Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 132 inaonyesha Yakubu alivyowahusia wanaye na Ibrahimu alipowahusia wanaye. Kwa hiyo kukaa baba na watoto na kuwahusia mambo yaliyokuwa mema na kuwapenda watoto ni jambo zuri walilofanya mitume. Kwa Magufuli alikuwa yuko right kabisa, japo hakuwa Muislamu, lakini haki lazima tuiseme, alikuwa yuko vizuri. Na
alikuwa ameongea mzee wake alikuwa yuko busy sana katika hii. Inatufunza kitu gani? Watu ambao tunaendelea kujenga na watu wengine Vile ambavyo anaonekana alikuwa akiwa hapati muda mwingi wa kupumzika zaidi kwa na yote anahakikisha anafanya
Kwanza inatujenga kuonyesha kazi ndio msingi wa maisha. Hata ukiwa shekhe, ukiwa imamu, ukiwa kiongozi wa aina yoyote, baba na nani, kazi ndio msingi wa maisha. Kwa hiyo Magufuli nimependa staili yake, hakucheza na kazi. Sasa hata mashehe hapo tunajifunza, wajifunze, wasome, wahubiri, tusome kwamba kumbe unaweza ukawa shehe au kiongozi wa jamii wa dini, usifikiri uongozi wako wa maneno tu, uongozi wako wa vitendo. Utumikie watu. Kwa hiyo Magufuli alijitoa kutumikia watu na alitaka aache ideology nzuri na ameiacha, alhamdulillah. Kwa rais tulikuwa naye wa Tanzania, tunaacha kutembea vifua mbele.
kwa miaka kadhaa ambayo ametoka na kwa kazi ambayo mmefanya kwa muda ambao gani ambayo tunaweza
Vitu ninavyovikumbuka Magufuli ni kufanya mambo ambayo baadhi ya marais hawakuvifanya. Kwa kweli ameacha ideology nzuri kabisa. Mfano kujenga bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo hata marais walikuwa mbele yake. Mzee Kikwete alisema wao walitaka kufanya, wao wakaona hii ngoma ni nzito. Kuthubutu kujenga, kuanzisha reli ya umeme, marais wengi wameshindwa, lakini amejaribu mama anamalizia. Kutuachia msikiti ule, si unajua msikiti wa Magomeni nani Kinondoni, ule wa BAKWATA, ile ni push ya Mheshimiwa Magufuli. Alimuita yule rais akamuuliza, kati ya uwanja wa mpira wa Dodoma wa kisasa na msikiti tuanze kipi? Akamwambia anza msikiti. Rais yule alimuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema no, I'm a Christian. Mimi ni Mkristo. Alishangaa kuona Mkristo namna hii. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatukumbusha alama na uwepo wa rais shujaa mpenda kweli aliyeibeba Tanzania mabegani mwake na akaibeba Afrika kama alivyokuwa kina Gaddafi. Kwa Magufuli.
kwamba baba ambaye ni mkali sana watu wenyewe jinsi ambavyo tofauti na maneno ambayo kama akili za watu jinsi ambavyo kwa hii inaleta picha gani kwamba ni kwa nini yalikuwa yanazungumzwa kwa
Kwanza Watanzania wengi na Waafrika ni watu waongo waongo. Mtanisamehe sana Waafrika, hii dhambi tunayo sana. Waafrika huwa hatumpendi mtu na kuona mema yake akiwa hai. Waafrika huwa tunaona mema ya mtu baada ya kufa. Waafrika tunaona mema mtu. Magufuli baada ya kufa ndio Waafrika wengi tukasimamisha masikio kama sungura. Alikuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu mbona alivyokuwepo duniani kwa mnaona ni mtu mbaya. Hii ndio mifumo ya Afrika. Hata Uganda kuna wimbo mmoja ukitafsiri maneno yake aliuimba Chameleone, japo kwa mimi sio mtu wa music. Aliwataja marais wote wa Uganda. Akamtaja Kabaka, akamtaja Idi Amini, akamtaja Obote, akamtaja Museveni. Aliimba kwamba wanadamu, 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 ukiwa duniani waoni mema yako, baada ya kufa watu ndio wanajua mema yako. Akawa anaimba wanadamu, wanadamu. Kwa hiyo ndio sifa ya Waafrika. Wenzetu wazungu wanampenda mtu akiwa hai mpaka akifa. Wanakuchukia kwa dhati kwamba wewe ni muovu ukiwa hai, ili ujue maovu yako ubadilike, na ukifa wanakulani tu. Ndio sifa ya wazungu. Lakini sisi waongo, sisi tunakuchukia mtu duniani, kumbe ni mtu mwema. Tunatapakaza maovu yako, kumbe sivyo ulivyo. Baada ya kufa ndio tunaanza hii, alikuwa mtu mwema. Mama, uongo ya unafiki haya. Uongo mtupu. Kikwete alipokuwa rais, nikukumbushe, Watanzania wote walikuwa wanasema Kikwete hafai. Rais anakaa anacheka cheka. Wanasiasa wote mpaka ndani ya chama chake na nje ya chama. Alipomaliza muda akaja Magufuli akasema Magufuli hafai, bora Kikwete. Kikwete mtu bwana. Mimi mlisema hafai, leo mnasema mtu. Magufuli Mungu akamchukua kaja Mama Samia. Unasikia anayosema? Ah, Samia. Leo hii Rais Samia akiondoka, utaona watu wanasema ah, mama alikuwa mtu. Rais alikuwa Mama Samia alikuwa. Sasa hii tabia tutaiacha lini Afrika? Hii tufike sehemu tubadilike, tuwe wa kweli. Mtu akiwa mkweli tumsifu ili kumtia moyo namna ya kuwatumikia watu. Kwa tabia hii Afrika tunayo sana. Wazungu hawako kama sisi. Kitu hakipo. Yaani wewe ni unafiki sasa.
Mazuri anayoyafanya kwa wakati huo.
Mabaya. Yaani mazuri yako ni mabaya. Mabaya yako ndio mazuri. Sasa hii tabia ya Afrika ni mbaya. Nimeiona Kongo alikuwepo Mobutu Sese Seko. Wakati yuko hayo kwa mtu dikteta fai. Ovyo kabisa huyu Mobutu. Wanamvizia na wanataka kumuua kumpindua. Mobutu amekufa, wamekuja wanaujua wema, wanasema la. Mobutu alikuwa rais bwana. Alikuwa mtu yule bwana. Alilinda Kongo. Kwa hii ndio misingi ya Waafrika: uongo, husda, roho mbaya, ulafi, ubinafsi na uchoyo. Ndio asili ya Waafrika tulioichagua. Na hii dhambi itatutafuna mpaka kiyama kama tubadilike Afrika. Hii dhambi itatuumiza kweli Sheikh. Tubadilike tu Afrika.
Sawa, nimeona kuna
Haya ni mafuta ya mti mtukufu mzaituni. Yanaitwa mafuta ya nuru, kiboko cha wachawi na mashetani. Mafuta haya watu wengi tunaposema mafuta wanafikiri ni mafuta kama haya yanauzwa madukani yanaitwa olive oil. No olive oil. Olive oil ni kwa ajili ya watu wenye pressure na sukari na watu wenye cholesterol wanakula. Hii ni dawa kwa watu wenye mashetani, wenye mikosi, wenye maneno. Ukipaka mwili wako unakuwa na nuru juu ya nuru. Na ametajwa na Mungu ndani ya Qur'an katika surati Nuru sura 24 ya 35. Watu wenye tatizo la uchawi, watu wanasumbuliwa na maradhi ya kichawi ya aina yoyote.
ya aina yote
Mfano shekhe, kuna dada mmoja kanipigia simu, yuko Paris, Ufaransa. Ananiambia kama nilivyosema ni juzi hapa kwamba kuna watu walikuwa na mashetani au wamelogwa, akifanya kazi apati hela, akitafuta kazi apati, akipata pesa haikai. Wengine walikuwa na maradhi yasiyotibika, mara kifua, mara kiuno, mara kichwa, mara macho hayaoni mbali. Anasikia vitu vinatembea mwilini, anachukia tendo la ndoa, akilazimisha anasikia maumivu sehemu za siri, mwanaume anashindwa kufanya tendo la ndoa, nguvu anakosa, anaota ndoto za kutisha, watu wanamchukia, wenzake wanaenjoy maisha, yeye enjoy, kuwa na huzuni ambayo haijui hata ilikotokea. Anapata homa za hapa na pale, moyo kuwa anakwenda mbio kila wakati. Hizo ndalili za mashetani na uchawi. Na uchawi huko una athari kubwa. Msipate shida, tunasafirisha Ulaya, Afrika, Arabuni. Kwa watu wa mikoani tunatumia kwa gari, nje tunatumia kwa DHL. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Hii ni zaituni kutoka Palestina, zaituni kweli kweli.
20,000 tu.
20 tu. Hii chupa kaka, nikipaka nikikugusa hata kama una jini, lazima jini anaondoka. Ukiweka ndani ya nyumba, shetani aingie wala mchawi.
Haya mafuta
Haya mafuta, ukiona ganzi ya miguu jichue asubuhi na jioni, na ukimpa mtu mkono wako uliopakaliwa haya mafuta haupokei. Wallahi bila ujue mchawi.
yana maajabu.
Yana maajabu shekhe, kwa sababu maajabu haya sio mimi nayatengeneza, ni Mungu ndio kayasema, sio mimi. Watu wasifikiria ni Mungu ndio kasema haya mafuta haya. Kwa kuna watu wana mikosi sana, wana nuksi, wana mabalaa, wasio na wasiwasi. Mtu akitaja taka nipigie namba zangu za simu ni 0756 36 19 06. Hiyo ni Vodacom. Muda wote nipigie na WhatsApp hiyo utanipata kwa simu ya kawaida hiyo, ila ukiwa ndani ya nchi usitumie WhatsApp. WhatsApp ni kwa ajili ya watu wa nje, nipigieni kwa WhatsApp. Ndani ya nchi nipigie kwa hiyo, nitakusaidia sana. Kuna wengine hata kuzaa wazai wanawake.
Kuna mtu anaweza akadharau tu kwa jinsi ambavyo amekaa ni
Tena hayagandi, mafuta ya nazi si yanaganda. Haya mafuta muujiza wake wa kwanza yaweke ndani ya freezer. Freezer linalogandisha nyama, yaweke hata miaka 10 hayagandi.
kabisa.
Wallahi billahi, kama nasema wewe mtu achukue akayaweke. 10 years hayagandi. Kwa ni mafuta ambayo Mungu ndio kaamua yawe hivyo. Sikutengeneza mimi.
Ni mti mtukufu wa mzeituni uliotoka Palestina, ambao Mungu amesema wala sharqia wala gharibia, hauko mashariki wala huko magharibi. Na ndani ya Qur'ani sura 90 sura 95 ya kwanza, Mungu amesema watini wa zaituni wa turi sinin, na hapa kwa mti wa mtini na mzeituni, chini ya miti kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Kwa hii miti chini yake ya miti hii ndio Nabii Ibrahim kapewa utume chini ya miti hii, na ndio maana mafuta yakaitwa mafuta ya nuru. Sasa nuru hiyo unafikiri mchezo ukipata? Sababu kuna watu wana kimavi, kuna wanawake wana kimavi, kazi yao mbaki kuuza miili, hawaolewi. Hata wajipalague, wajipambe vipi, wapake mkorogo, watingishe makalio, wapige, hawaolewi. Wewe una kimavi, una jini mahaba, una jini subiani, una umu subiani, una makata, nani atakaye kuoa?
Nuksi,
Nuksi mtindo mzima. Watu wamechukua jina lako, wakachukua kinyesi, wakaenda kufunika kaburini, nani atakaye kuoa? Tena wamefunika kwa mamilizi, kama maiti anaamka na huyu mtu aamke. Tolewa wapi? Wallahi.
kitu ambacho hakiwezekani
Akiwezekani uolewi brother, au kijana wa kiume huowi. Utaishi kwa matumaini, mtu anaweza kuwa na advance, wanavaa majinsi mazuri, ma-t-shirt, wewe umebaki na jinsi moja tu na vilaka. Ya Mungu yuko, Mungu yuko kweli. Ndio maisha yanakwenda hivyo. Kwa hiyo vijana wenye nuksi, msifikiri mikosi hiyo mmejipa, mmepewa. Mungu akuleta mikosi hata siku moja. Ofisi zetu unazipata Magomeni, ukifika Magomeni Kagera. Sijui ni Kagera eh? Ukifika pale Kagera kwenye sheli ya Oilcom, njia panda ya kwenda Tandale. Ukifika pale nipigie simu. Namba yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Ukifika hapo nipigie, nitakuja kukuchukua.
Sawa, manake kama hivyo, lakini wamekuwa wakihangaika miaka mingi, wengine wamemaliza wamemaliza wachungaji, mashehe, lakini suluhisho ikakuwa ni Mungu. Sasa labda kupitia mafuta ya nuru anaweza kaona
Ngoja nikwambie siri. Watu wengi huwa wanajidanganya. Hasa sisi Afrika tuna mawazo mafupi sana. Mtu anakuambia nenda tu msikitini, uchawi hauwezi kukufuata, wewe sali tu. Mwingine anamwambia wewe nenda kanisani, katika jina la Yesu huwezi kupambana na uchawi. Sasa ende kanisani, mbona mko kanisani kuna watu wanaanguka mkisema katika jina la Yesu watu mnawatolea mapepo na wanakuja kanisani. Yesu gani sasa? Ni watu kuto kujua ukweli na kueleza watu ukweli. Wewe huwezi kuwa mcha Mungu kuliko Muhammad, kuliko Yesu. Hauwezi kuwa mcha Mungu. Hao wote mitume walipambana na mashetani na wakawatoa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na aliyemloga mtume alikuwa ni mtu mwanamke wa Kiyahudi. Alichukua nywele za mtume alivyokuwa anachana kwenye kitanda, akazichukua na kucha za mtume alikata, akachukua akafunga yale mafundo, akaenda akatupa kwenye kisima. Mtume uchawi ulimpata.
alilogwa.
Alilogwa, unalogwa tu shekhe, mtu asikudanganye. Unalogwa wewe, unatafutwa kwa nyota, kwa nini unalogwa tu. Wakamloga mtume tabani, lakini wakaja Mungu akamletea wahi mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anasoma zile muadhateni, kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun, hizo qul a'udhu birabbin nas malikin nas, hizo. Mtume akawa anasoma zile muadhateni, uchawi ukafeli. Uchawi kutuonesha kwamba maneno ya Mungu ndio final say. Ile kisa cha Musa na Farao au Firauni. Firauni alienda kuchukua au Farao wachawi wa mashambani, sababu vijijini ndio wachawi wengi. Baada ya kuwachukua wale, akawaleta ili wapambane na Musa. Wale wachawi wakatengeneza nyoka wa kichawi. Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo. Musa akatupa, ikameza vile vinyoka vyote. Firauni anasema alijisaidia haja kubwa nyingi sana kwa nguvu ya yule nyoka. Mungu akamwambia tena, okota fimbo. Musa akaona sasa okota. Musa akashika ile nyoka ikawa fimbo. Wale wachawi wakasema, Firauni wewe, sisi hatuko na wewe, tunamwamini Mungu wa Musa. Kuonesha Mungu kazi yake kubwa ni ushindi, sio kushindwa. Yes.
Sasa kama Mtume Muhammad yeye aliweza kulogwa, wengine ni wakina nani?
Naam, sasa. Tunalogwa tu, ila Mungu anatulinda. Na Mungu kukulinda shekhe, haitegemei kwamba wewe mcha Mungu ndio Mungu atakulinda. Mungu analinda hata watu mafidhuli, mashoga, unaona, mabasha, majambazi. Mungu mbona anawalinda? Mungu anamlinda yoyote, na anaweza kaacha wewe mcha Mungu ukalogwa na uchawi ukakupata.
Ili iwe mtihani kwako. Sisemi Qur'ani haiwezi, au mtu akiwa mchama unaweza ukalala msikitini ukalogwa tu. Mungu sana kuacha ili iwe mtihani kwako kuangalia kweli huyu mtu kaamini au fiksi.
Sawa.
Unalogwa tu.
Sawa. Umeelewa hilo? Hiyo basi.
Naam.
Katika huyu jamaa ana historia. Historia yake unaweza ukawa unaifahamu angalau kiuchache kidogo kutokana na vitu ambavyo ameyafanya katika nchi ya hapo na ambalo linaendelea
Ibrahim Traore kwanza sio rais wa kuchaguliwa. Ibrahim Traore ni rais wa kupindua, na yeye ni jeshi mwenye cheo cha captain. Captain inamaanisha ni kiongozi, ana uwezo mkubwa wa kijeshi. Ibrahim Traore ni mzalendo kupita kiwango, ila Waafrika ndio kutaka kujua ni watu wenye matatizo ni sisi. Ibrahim Traore amekuta ile nchi na madeni, kamaliza madeni yote sasa hivi. Ile nchi haidaiwi kabisa kabisa kabisa, haina deni hata moja hata shilingi.
kwa muda tu ambao walikuwa wameingia yeye,
Of course kamaliza deni. Ibrahim Traore ndio rais aliye ambaye ameanzisha uchumi wa blue katika nchi yake, kawagawia matrekta, raia wake wote wanalima mashamba ya kilimo cha kisasa. Ibrahim Traore kavunja mikataba ya kifisadi, kaenda kwa Warusi. Ibrahim Traore anajengea nyumba raia wake, yaani anajenga nyumba, unakaa, utakuwa unalipa serikali, ukimaliza deni ya kwako. Ndio kama vile kule Zanzibar, kuna mtu mmoja mjinga kule Zanzibar anasema, oh, Karume katufanyia nini? Ninyi Waafrika ndio watu wabaya tu, sababu Afrika kazi yetu ni lawama tu basi.
ili watu hawajaona
Watu wanaona kazi ya Karume, wewe una akili kweli? Wewe unaona kazi aliyofanya Karume Zanzibar? Hayo magorofa mnayokaa michezani yote ya nani kama sio Karume? Hiyo television Zanzibar ni ya nani kama sio Karume? Hizo barabara four way za pale michezani nani kama sio Karume? Wewe unaweza kusema Karume hakufanya kitu Zanzibar? Sasa hizi ndio akili za Watanzania, sio za Waafrika. Chuki. Chuki tu basi. Kwa sababu yeye labda alitofautiana na Karume au baba yake au babu yake, anataka kulazimisha Karume aonekane mbaya kwa watu wote. Maisha yaendi hivyo, badilikeni Waafrika wenzetu, mnatutia aibu. Mdogo naye mimi, wewe unaweza kuwa mtu mwema kwako, na mtu hawezi kuwa mwema kwa mambo yote kwa watu wote, hawezi kuwa mbaya kwa wote na kwa watu wote. Tunaposema hata Ibrahim Traore ana madhaifu, lakini kawaida ya binadamu na hata dini huwa hatuangalii mabaya tu ya mtu, tunaangalia na mema. Na ndio maana hata siku ya Kiyama Waislamu tukaambiwa Mwenyezi Mungu kutakuwa na mzani. Kwa nini kuna mzani? Sikupima mema na mabaya. Mema yakizidi mtu anafaa kufanikiwa. Kwa tunachozungumzia ni mema. Karume alikuwa na mema makubwa pale Zanzibar. Na kama Karume asingekufa Zanzibar ingekuwa Geneva ya Afrika. Huu ndio kweli. Kwa Ibrahim Traore ukitaka kujua Afrika ni watu ovyo. Mtu anafanya maendeleo kama yale, bado watu mnapewa maneno na wazungu mumuue. Alafu mmoja anasema wewe usiseme bwana Mwaipopo alikuwa anapewa sumu, ulikuwa uliona. Wewe una akili sasa. Hivyo dunia iko wapi? Unajua kuna watu wengine wako duniani kama vile wamekufa. Au sasa kuna watu wanaishi dunia hii kama ni marehemu, ni misukule tu.
kwa wanahisi labda hizo ni propaganda,
Vitu viko wazi. Ibrahim Traore amekoswa kuuawa zaidi ya mara 20. Labda tukwambie, sisi tunashinda kwenye mitandao. Dunia hii ni kijiji, iko kiganjani tunaona.
kumbe sio hii tu,
Sio hii brother. Ibrahim Traore ameshataka hata kuuawa, watu wamefanyiwa mpango, wale askari wake wamsaliti.
na mpaka kufikia hatua hiyo ya kufikiwa mpaka hayo ya kufikiwa, lakini kuna usaliti wa watu wa karibu
Usaliti watu wa karibu ambao ni vibaraka wa wazungu. Mzungu kaumia, kwa nini kaondolewa kwenye yale madini alikuwa anafyonza? Alikuwa ananyonya. Sasa baada ya kuondoka, wewe wa muma anawatafuta wale Waafrika wajinga wa Kitanzania. Watu wa Kitanzania wa hapo nani?
wa Kiafrika.
Wa Kiafrika. Kwa sababu ngozi inafikiria kula tu basi. Haifikiri maendeleo. Yaani mtu anafikiria atakula yeye na familia yake. Afikiri kwamba je, nchi yangu baada ya miaka 50 itakuwaje? Yeye ajali. Hivi hata wazungu wangekuwa na akili kama zetu, tulikuwa tunaenda Marekani sisi, tungeenda Uingereza.
Tungemaliza Uingereza na Marekani, lakini wazungu waliamua kusacrifice maisha yao kizazi kije kifanikiwe, na watu wamefanikiwa. Kwa Afrika tubadilike.
Mzungu ana plani gani na pia ilitokea Waafrika kuna namna ambavyo unasema au mzungu yeye
Kwanza sio nia, unajua shehe, ngoja nikwambie, mtu akikudanganya akakwambia neno la hovyo na wewe ukalikubali neno la hovyo, wewe unakuwa hovyo kuliko alivyokuwa. Sasa mzungu ameshaona Waafrika kama majitu fulani fulani hivi, ni kama watu wa ajabu ajabu fulani hivi, kwa vyovyote atakapokuja ni banakuja. Wewe fikiria, ukujua tu kwamba Afrika ni watu wa ajabu. Wewe unaweza kuwa unazungumza Kiingereza hapo ukakosea, sababu sio lugha yako. Watu wakakuona wewe kusoma ni mtu wa bure kabisa. Ukizungumza neno la Kiingereza hata kwa kijila, neno la kishenzi sana, unaonekana ni bwana. Hata wasanii wetu sasa wa kibongo wamefikia jambo lolote atakalolifanya Marekani au kwa neno la Kiingereza, wewe unahesabu kwa ni neno zuri. Utaona hata unamhoji mtu anaona aibu kuongea lafzi ya Kiafrika. And of course najua so mimi nini, wewe mshamba tu. Akiona kina Rakelo ameweka neno kwenye masikio na yeye kavaa cheni na yeye. Ndio akili za Wafulani, bado akili zetu za kukopi. Anataka akija kwa mzungu, mzungu hajui Kiswahili, anakosea maneno ya Kiswahili, lakini yeye hamuoni kwamba mzungu mshenzi kabisa, hajui Kiswahili. Ila wewe ukikosea Kizungu ndio mshenzi. Ukusoma hata Kiingereza chenyewe hujui, umesoma nini?
yaani mzungu akikosea Kiswahili sio kitu cha ajabu.
Sio ajabu, mzungu huyo, hata Kiswahili amekosea pale, mzungu huyo. Sasa wewe kosea Kizungu, hakusoma. Brother, unaweza kuwa na elimu lakini Kiingereza hujui. Na watu ukienda China, ukienda Wafaransa wale, ukienda Warusi wale, ukienda Wairani wale. Kwa hiyo tupunguze ushamba na ulimbukeni wa kuona wazungu ndio watu sana, na wataendelea kututumia na kutuona sisi ni watwana, kwa sababu tumeshawekeza akili hivyo. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuaminiani, tunachukiana, hatuheshimiani, hatukubaliani. Na
Sasa unafikiri kwa nini mataifa mengi
uvivu wa kufikiri, kwa sababu lugha ya Kiingereza ndio ina teknolojia kubwa kwa Afrika, kubwa sana. Sasa sisi hatuna teknolojia yoyote, hata sindano hatutengenezi. Unaambiwa yule profesa yeye katengeneza nini? Ukienda Morogoro maprofesa wengi unakuta profesa mzima anamiliki uchumi wa baa, kajenga baa. Profesa kajenga baa. Profesa na bodaboda. Profesa kwa anamiliki bodaboda. Bodaboda, baa na daladala ni uchumi wa watu waliofeli darasa la 7 na form 4. Profesa ndio anawekeza hapo. Ana saluni. Hiyo saluni ya profesa fulani sasa. Ndio wasomi nchi. Basi tu. Lazima tuseme, tukisema watu wanachukia, lakini huu ndio ukweli wa Afrika, bado tuko nyuma ya wakati. Alafu hatuna tabia ya kuelewana wenyewe kwa wenyewe kumaliza matatizo yetu. Lazima tukimbilie kwa wazungu. Wazungu ndio miungu wa Afrika. Kwa hiyo shida sana.
tunatakiwa tufanye nini ili tujikomboe
La kufanya ni kuwa wazalendo wa kweli, kupendana, kuhurumiana. Basi ndio uzalendo wa kweli, kupendana, kuhurumiana.
kwa linaloendelea Burkina Faso? Unaweza ukazungumza kitu gani kwa taifa lile?
Taifa lile mimi nasema kama litamua Ibrahim Traore litakuwa limepata laana na halitopata kiongozi tena mpaka miaka 50.
Kama
Kama Traore hawatopata. Watu kama wale ni adimu kaka, ni adimu sana kupata watu kama wale kwa Afrika. Ni wachache. Kwa wakimuoa Ibrahim Traore wakakubali kumsaliti, wameuza nchi na watu wapata maendeleo tena, ila Mungu atakapotaka. Yes, Ibrahim Traore ameletwa na Mungu akomboe dunia.
kuna mfano labda wa sehemu ambazo wamepoteza.
Ndio kama Libya hivyo. Wanajuta. Libya wanajuta kwamba tumepoteza simba wa Afrika. Kulikuwa na maisha na nani, sasa wanajuta. Kwa hiyo ni vigumu kuwapata watu kama wale, kama kina Gaddafi. Afrika tubadilike, Sipende kuwa watwana vibaraka, watu wa kula makombo ya watu, sipende hivyo. Tusimame wenyewe kwa miguu yetu, tunaweza.